Sawa. Nikakaa Jumamosi, nikamwambia kijana wangu wa pili, hebu nenda kaniitie wale vijana wanaonunua kuku niende Kidinga nikapime. Kaniambia, mama, usiende Kidinga, ongeza na yule kuku wangu wa mwingine, alafu uende kwa bibi akakuangalie kama kuna nini ulichokula. Nilienda ndani nikalia, nikamwambia Mungu, hili ni pepo gani linalonifilisi mpaka watoto? Nikakataa kuuza huyo kuku. Nikakaa Jumatatu akaja akaniambia, mama, mbona hujauza? Nikamwambia nitawauza. Nikakaa Jumatatu sijauza, Jumanne ikafika. Nikakaa nikamwita mtoto mdogo aliyopo jirani kwangu. Nikamwambia, Neema, leo unaenda maombi? Kaniambia hapana, ni Jumatano. Nikakaa nikasema leo sintakaa. Kuna wadada ambao wako jirani kwangu wakashuka wanakuja maombi. Nikamwambia naomba unisubiri. Kaniambia ni kweli eti? Nikamwambia eh. Nikanoa tu shortcut. Tukaja. Nikafika pale nikakaa. Tukaimba tukaimba. Kuna kitu inaninyonga. Nikakaa nikamwambia Mungu, leo ndio umeniona. Saa kwenda tukakanyaga kwenye maji. Nikakanyaga kwenye maji. Yaani mimi nazidi tu kulia pale kwenye kiti. Baba wa kiroho akaja. Tukawa tunasimama pale akatuombea. Anasema tu kuna mtu ambaye ana vichomi kwenye kiuno, kuna mtu anaye hasira, ametegeshewa hasira ya pressure. Nikasema Mungu umeniona. Maana mtu akiongea ndani mimi ni wa hasira tu. Mtoto akiongea kidogo mimi ni wa hasira tu. Kweli nilipofika nyumbani nimekula vizuri, jioni nimelala, sijasikia hata.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu? Mwongezee Bwana makofi.
Ikafika saa 7 baba akatoka nje. Sijasikia hata kwamba ametoka nje. Akarudi. Kamwambia, he, umetoka wapi? Akaniambia usikii kwamba nimefungua mlango? Nikamwambia sijasikia. Maana usiku waga ni mara 4 kwa siku nakaa tu kitandani, siwezi kulala, vichomi kila sehemu ninachomwa chomwa. Nimemshukuru Mungu wa mbinguni mpaka na sasa hivi sisikii tena.
Hausikii popote tena.
Hapana,
Amen. Umeteseka miaka mingapi mama?
kuanzia 2007.
2007.
Ndio.
Mpaka leo miaka mingapi hiyo?